Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni likiwa katika mwendelezo wa operesheni zake za kuwasaka wahalifu wanaojihusisha na matukio mbalimbali kama vile wizi toka mwangoni, kuvunja nyumba, maduka usiku na kuiba, unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na wizi wa pikipiki. Tarehe 26 jana mwezi wa 11 2020 majira ya saa 6 mchana maeneo ya Kimara Luguruni katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, baada ya kuwa tuna taarifa fiche za kuwepo kwa majambazi ambao walikuwa wamepanga kufanya uhalifu maeneo hayo, tuliweka mtego eneo la Luguruni Sheli, kwenye sheli moja iliyofahamika kwa jina la Hapa Kazi Tu. Sheli hii iko karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ubungo. Tuliweka mtego pale baada ya kusikia taarifa kwamba majambazi walikuwa na silaha, lakini pia walikuwa wamepanga kwenda kufanya uhalifu, walikuwa wanapita hapo wakitumia gari namba T 889 DKG Toyota Brevis rangi ya silver. Askari waliweka mtego hapo na wakaisimamisha gari ambayo baada ya kufika, ambayo ilikuwa inasadikika kubeba majambazi hao. Gari hiyo iliyofika ikiwa na ndani yake kuna majambazi wanne, waliposimamishwa waligoma kusimama. Matokeo yake dereva wa gari hiyo iliyokuwa na majambazi aligeuza gari hiyo kwa kasi na kurudi alikotokea, lakini alionekana jambazi mmoja akifungua kioo wakati gari hiyo inageuka kwa kasi na akaanza kupiga risasi juu kwa nia ya kuwajeruhi ama kuwatisha askari ili wasifuatilie. Askari walifuatilia gari hiyo na kuikimbiza zaidi ya kilomita 3, lakini wakati wanaikimbiza walipiga risasi tairi ya gari hiyo na kufanikiwa kuipasua tairi hiyo, lakini gari hiyo tairi baada ya kupigwa risasi iliingia kwenye shimo eneo hili la St. Anne Primary and Secondary School. Gari hiyo iliingia kwenye mtaro, na baada ya kuona hivyo majambazi hao watatu waliruka na kukimbia, lakini mmoja alirushiwa risasi na kudondoka chini. Hivyo gari hiyo ilibaki, lakini pia na huyu mwingine akawa amepatikana. Lakini baada ya tukio hilo tuliongea na wananchi ambao ndio source hasa ya taarifa hizi ili watusaidie kufanya msako wa watu hao. Ilipofika majira ya jioni, tulipata taarifa kutoka kwa wananchi wema kwamba mmoja wa majambazi ambao wametutoroka eneo la St. Anne Primary and Secondary School ameonekana katika stendi ya Kibo. Baada ya kuwa tumepata taarifa hizo, askari walifika eneo hilo kwa haraka, lakini jambazi huyo ambaye kwa jina anaitwa Muhina alikimbia, lakini askari walimkimbiza na alijeruhiwa mguuni. Baada ya hapo alidondoka na kupoteza damu nyingi, hatimaye pia kufariki dunia. Majambazi hawa awali walikuwa ni askari polisi na walifukuzwa kazi kutokana na tabia za uhalifu, hasa unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini baada ya kuwa wamefukuzwa, wakawa wanaendeleza vitendo vyao vya uhalifu, hasa kutumia silaha kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia na mikoa jirani. Tulikuwa tunawatafuta kwa siku nyingi na hatimaye jana wameingia kwenye mtego huu baada ya kuwa tumepata taarifa hizo kwamba wanaenda kufanya uhalifu maeneo ya kule Mbezi. Bado tunaendelea na operation ya kuwasaka watu wengine wawili ambao wao si askari ila walikuwa wanashirikiana na askari waliofukuzwa hawa kufanya ujambazi kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tunaendelea kufanya msako kuhakikisha kwamba wanapatikana na pia na silaha ambayo walikuwa wanaitumia.
Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutusaidia kupata taarifa za uhalifu, lakini pia kusaidia specifically kwenye tukio hili upatikanaji wa watu hao. Niendelee kuwaomba wananchi waendelee kutusaidia ili tuweze kuwapata hao wengine ambao wamebaki na wahalifu wengine ambao wanafanya matukio ya kihalifu kwenye mkoa huu. Lakini pia nitoe onyo kwa wahalifu ambao wanategemea uhalifu kuendesha maisha yao. Uhalifu haulipi. Wanachopaswa kufanya ni kuacha uhalifu. Lakini tuombe msaada kutoka kwa ndugu wa hawa wahalifu, kwa sababu mara nyingi kinachotokea wao ndio watakuja kujuta, wala sio majambazi wenyewe. Mfano wa huyu ambaye amedondoka, hao ambao wamekufa wawili kwa kupambana na askari, wao hawajuti, bali wanaojuta ni familia zao. Kwa hiyo tuombe msaada kutoka kwa wananchi, familia ambazo zina watu ni wahalifu, waachane na uhalifu,